Current performance ya Simba na consistency nzuri, wamefanya vizuri kwa mara sita mfululizo kwenye mashindano haya mawili makubwa Afrika. Kwa hiyo all in all Simba sidhani kama wana mtihani mkubwa sana kihivyo, hawana mtihani mkubwa sana compared with kwa mfano kama Bravos ya Bravos mpaka sasa hivi wenyewe unaweza kusema ni kama mafanikio makubwa sana kwao walichokifanya mpaka sasa hivi. Kitendo cha kuvuka kuingia katika hatua ya makundi ni kitu kikubwa sana kwao. Kwa hiyo Simba atakaa pale juu hivi, ataongoza kundi, alafu kati ya six pack
Kumbuka amepangwa kundi la kifo pia.
hauwezi kusema ni kundi la kifo kwa sababu Simba pale ukiangalia katika current performance ya Afrika wakafanya vizuri. Hilal Omdurman ni mdhaifu kwa sasa hivi kwa sababu alikuwa hachezi ligi. Ana fitness ya michezo mikubwa. Anacheza ligi ya Mauritania ambayo ni ligi ndogo kuliko ligi ya kwetu sisi. Kwa hivyo hata aina ya washindani anaokutana nao ni wadogo compared with Yanga. Ukija kwa TP Mazembe wamezuiwa kutokusajili madirisha matatu. Ukija kwa MC Alger nikasema kwamba hivi MC Alger anaweza akawa vizuri katika in terms of financial, katika in terms of issue nyingine za nje ya uwanja. Kwa hivyo MC Alger na Yanga financially, MC Alger anaweza akawa ni mkubwa kuliko Yanga, lakini kiubora Yanga anaweza akawa ni mkubwa kuliko MC Alger. Simba kama akiishia robo finali kwa msimu huu, hiyo ni big failure kwake, kwa sababu ameshadhihirishia Watanzania na wapenda soka wote na mashabiki zake kwamba yeye robo finali kila msimu lazima aingie. Kwa hiyo kama akiishia kwenye hatua ya robo finali mwaka huu, amefeli kwa kiwango kikubwa sana. Lengo lake ni kucheza nusu finali. Kama wakichanga karata zao vizuri, kuna uwezekano mkubwa pia wakamaliza katika hatua ya nusu finali. Mimi nawaona Yanga wakamaliza nusu finali, na pia nawaona Simba wakafika katika hatua ya nusu finali.
Naam, hii ni exclusive ya kimichezo ambayo imetukutanisha na moja kati ya wachambuzi wa soka nchini, anaitwa mtangazaji wa taifa. Tunakujadili kuhusiana na hatua ya makundi ambapo tumeona vilabu vyetu vya hapa nchini ambavyo vinashiriki, Simba pamoja na klabu ya Young Africans ambao wapo klabu bingwa kwa sasa, wamepangwa kwenye hatua ya makundi. Tukianza na kundi la Yanga ambalo wamepangwa nalo Group A, kunako klabu bingwa, lakini pia shirikisho yupo mnyama Simba. Tuanze na Simba Sports Club, unazungumziaje kundi ambalo yupo? Kuna uhakika wa kutoboa?
Uhakika wa Simba kutoboa upo kwa sababu nikitazama wamepangwa kundi A, wamepangwa na CS Sfaxien ya Algeria, lakini pia kuna CS Constantine ya Tunisia, alafu pia kapangwa na Bravos ya Angola. Kwa nini nakwambia upo uwezekano mkubwa wa kutoboa? Kwa sababu ukiangalia wote hawa kwa pamoja ni hawajai kucheza na Simba. Ukiangalia Bravos, yeye ndo kwa mara ya kwanza kabisa anaingia kwenye hatua ya makundi ya Confederations Cup ya Afrika, na ndio mara ya kwanza kabisa ameingia katika haya mashindano makubwa ya Afrika. Kwa hivyo hata kitendo cha yeye kupenetrate, kushinda, kuingia katika hatua ya makundi ni surprise kubwa sana kwake. Kwa hivyo yeye ni kama atakuwa hana cha kupoteza, ni kama ni newcomer ambaye atakuja kwa ajili ya kugain new experience, kwa ajili ya kugain the way mashindano yalivyo, kwa ajili ya kuelewa na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa upande wa CS Sfaxien ya Morocco, ya Tunisia pamoja na CS Sfaxien ya Algeria pamoja na, kwa hiyo tukiangalia CS Sfaxien yeye pia hakuwahi kukutana na Simba, na CS Constantine naye pia hakuwahi kukutana na Simba. Lakini licha ya kwamba hakuwahi kukutana na Simba, zote Waarabu ni Waarabu tu, unaelewa eh? Constantine yeye kacheza Tunisia, yeye historia yake kubwa alishai kucheza nusu finali ya Champions League ya Afrika mara mbili. Kwa hivyo atakuwa na mabavu fulani na kitu fulani ambacho kinaweza kikampeleka pale, na yani ni kwamba sio mwoga sana. Kwa hiyo ni kama ka experience fulani hivi kwa mbali. Vivyo hivyo kwa CS Sfaxien, huyu anaweza akawa ndo threat kidogo kwa Simba, sababu yeye katika haya mashindano ya Confederations Cup yeye ndio timu ya kihistoria, ndio timu ambayo imechukua makombe mara tatu, sio kwa mfululizo. Yeye alichukua 2007, akachukua 2000 na nafikiri na 10 hivi na 2013 kwa mara tatu, na hakuna timu yote ya Afrika hapa ambayo imewahi kufanya hivyo. Kwa hivyo yeye ni kama ana msuli mkubwa hivi na ni kama ana experience kubwa hivi, lakini hiyo haiondoi ubora wa Simba kwa sasa. Simba kacheza robo finali ya Champions League pamoja na Confederations Cup kwa mara sita, yani mfululizo hapa katikati. Kwa hivyo wale jamaa wale Constantine pamoja na CS Sfaxien Wanaweza kawa na vikosi bora sana in terms of uwekezaji, in terms of sajili ambazo wamezifanya, in terms of money in general. Unajua kabisa namna ambavyo vilabu hivi vya kutoka katika ukanda wa UNAF wanakuwa wanawekeza fedha nyingi, wanakuwa wana nini? Wana maandalizi makubwa sana ya msimu. Maanake wanakuwa bajeti zao zinakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo in terms of money, in terms of facilities, in terms of supporting, wanaweza kuwa ni wakubwa sana. Kwa sababu tunajua timu za ukanda wa UNAF wamekuwa ni wazuri sana kwenye kukamia, ni wazuri sana kwenye pesa, ndalama, kwenye umate umate. Wale ushangae wana mchezaji hata wa bilioni 1, bilioni 2, kitu ambacho ukiangalia kwamba kwa mfano Simba kwa msimu huu thamani ya kikosi chao ni bilioni 7. Bilioni 7. Kwa mfano ukiangalia katika game waliocheza dhidi ya game ya kwanza ile ya mchujo walicheza na Al Ahli Tripoli. Tripoli wana kikosi cha gharama ya zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 20. Wana mchezaji mmoja yule Densi ya Mabululu ana thamani ya bilioni 4.2 za Kitanzania. Kwa hiyo utaangalia namna ambavyo hizi timu kutoka katika ukanda wa UNAF ambao wanakuwa wanawekeza fedha nyingi sana katika maandalizi ya timu zao kwa ujumla. Lakini in terms of performance, current performance ya Simba wana consistency nzuri, wamefanya vizuri kwa mara 6 mfululizo kwenye mashindano haya mawili makubwa Afrika. Kwa hiyo all in all Simba sidhani kama wana mtihani mkubwa sana kihivyo, hawana mtihani mkubwa sana compared with kwa mfano kama Bravos mpaka sasa hivi wenyewe unaweza kusema ni kama mafanikio makubwa sana kwao walichokifanya mpaka sasa hivi. Kitendo cha kuvuka kuingia katika hatua ya makundi ni kitu kikubwa sana kwao. Kwa hiyo Simba atakaa pale juu hivi, ataongoza kundi, alafu kati ya six pack
Kumbuka amepangwa kundi la kifo pia.
hauwezi kusema ni kundi la kifo kwa sababu Simba pale ukiangalia katika current performance ya Afrika ndio kafanya vizuri. Pia hata uwekezaji wa kikosi kafanya vizuri. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao amewasajili, kwa mfano kama Ateba alimaliza vizuri katika ligi yao iliyopita huko. Lakini pia kama nani akipata nafasi ya kucheza, kama taratibu za kikataba, taratibu za kisajili kwa mchezaji huyu Elie Mpanzu pia kamaliza vizuri. Msimu uliopita Mpanzu alihusika katika magoli 26 aliyocheza katika klabu ya Vita Club. Alifunga magoli 12, aliassist mara 14. Kwa hiyo utaona ni mchezaji ambaye ana performance kubwa kiasi gani. Alafu anacheza winga. Winga sio mchezaji wa kufunga ile moja kwa moja. Winga anachezea pembeni, anachezea kulia huko, anachezea kushoto, sio typical striker, unaelewa? Ana magoli, amehusika katika magoli 26, sio kitu kidogo. Kwa hiyo Simba atakaa pale hivi wa kwanza, alafu wa pili na watatu watatafutana kati ya Six Faction pamoja na CS Constantine, lakini hawa Bravos watamaliza wa mwisho katika.
Twende kwenye klabu bingwa kwa upande wa kundi ambalo wamepangwa Yanga, nilikuwa nazungumzia Group A. Kuna TP Mazembe tayari washakutana na Yanga na tunajua nini matokeo yake yalikuwaje, lakini pia kuna Al Hilal, hii ni ya Sudan, lakini pia kuna MC Alger ambao pia washakutana na Young Africans. Nini mtazamo wako kuhusiana na kundi hili ama mategemeo, matarajio yako kuhusiana na kundi hili? Kuna uhakika wa Yanga kutoboa?
Uhakika upo kama wakichanga karata zao vizuri. Unajua nani hizi game bana, ni game ambazo zinahitaji kutumia akili kubwa sana na zinahitaji tuseme nini, ni trick, sababu sio ligi hii. Hizi ni game za nipe nikupe. Maanake yule atakayevuna pointi nyingi, atakayekuwa pale mbele wa kwanza na wa pili ndo anaokwenda. Kwa hivyo sishangai kwamba kuona labda huyu anaenda anafungwa sijui ugenini, baadaye anakuja anashinda, huyu anakuja na sare. All in all, kikubwa kinachotafutwa hapa ni kupenya. Kwa hiyo tukitazama Yanga, Yanga ni kweli alishacheza na TP Mazembe hivi karibuni. Yanga alishinda game zote nje ndani. Alafu pia Yanga alishacheza na Al Hilal Omdurman. Katika ule msimu ambao Yanga anaenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika, Yanga ndio alitolewa na Al Hilal Omdurman. Kwa hivyo alitolewa. Kwa hivyo sasa hivi Yanga ni kama wamepania kama kisasi fulani hivi kwamba jamaa tuliwatafuta sana muda mrefu, hatimaye wamekuja hapa. Lakini pia kuna MC Alger. MC Alger naye pia ni kutoka huko huko katika ukanda wa UNAF. Tarudi pale pale tukasema kwamba kiuwekezaji hawa MC Alger wanaweza kuwa ni wakubwa zaidi kuliko Yanga. Unanielewa? Ukija kwa upande wa Al Hilal Omdurman, sidhani kama wana kikosi kizuri bora sana kwa sababu tumewaona.
Kipindi cha pre-season yao walifanyia hapa Tanzania, walikaa hapa takriban zaidi ya wiki mbili, zaidi ya wiki tatu walikaa hapa wakiwa wanashiriki kombe la CECAFA ambapo kama walikuwa wamealikwa. Walijitahidi wakacheza wakafika nafasi fulani hivi, lakini hawakuweza kumaliza kuwa mabingwa. Baadaye wakajitafuta tafuta, hata kuna kipindi ishatokea kwamba trend fulani hivi kwamba wanatamani kuja kuomba kucheza ligi ya Tanzania, baadaye wakaja wakakataliwa, alafu wakahangaika hangaika, ni kama wanarandaranda. Sasa hivi wamepata ligi ya Mauritania, wanacheza ligi ya Mauritania. Kwa hivyo ukikompea ligi ya Mauritania na ligi ya Tanzania ni vitu viwili tofauti. Ni sawa na kufananisha kifo na usingizi. Ligi ya sita barani Afrika, ligi ya Mauritania hata kwenye 10 bora, sidhani hata kwenye 15 bora haipo. Kwa hiyo utaangalia ni washindani wa aina gani ambao Al Hilal Omdurman anacheza nao kule compared na washindani ambao Yanga anakutana nao. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu, licha ya kwamba wana kocha ambaye ni bora sana, Florent Ibenge, raia wa DR Congo, ambaye ana CV kubwa sana barani Afrika, na katika kipindi cha hivi karibuni tulikuwa tukizungumza na, alikuja hapa Ibenge, lakini pia yes hivyo tulikuwa tukimuuliza kwamba kitu gani zaidi kwenye mpira wako hapa Afrika ambacho unatamani kukifanya ama unatamani kukipata ama hutaki kukipata. Ibenge anasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo sitamani mimi vinitokee kwenye career yangu ya kufundisha mpira ni kufungwa na vilabu kutoka Tanzania. Kwa maana kwamba kama vilabu kutoka Tanzania vinamtisha kocha kama yule, pia hiyo inaweza likawa ni kama itampa nguvu kubwa sana kuja kukutana na Yanga ambaye anaonekana ni bora compared with huyo Hilal Omdurman ambaye anaifundisha. Kwa anasema yeye katika CV yake hatamani kabisa kufungwa na timu kutoka Tanzania, na utaelewa hapo kwamba hatamani kufungwa na timu kutoka Tanzania, sio kina Azam, sio kina Coast ambao walikutana wote kwenye CECAFA hii hapa. Hapana, yeye anaweza hata akafungwa na Coast, akafungwa na sio na Azam, akafungwa sio na Singida Black Stars. Yeye kwake sio kesi, ila kufungwa na timu za Tanzania. Kwa hiyo ukisema timu za Tanzania unamaanisha kwamba identity ya soka la Bongo ni Simba na Yanga. Tuje kwenye TP Mazembe. Nafikiri kona ambayo anaweza Yanga ambapo wanaweza wakaponea, au tuseme sio kuponea. Nafikiri sehemu ambapo Yanga wanaweza kamuini TP Mazembe ni kwenye hili swala la nani? Hili swala la TP Mazembe wamefungiwa kutokusajili madirisha matatu. Kutokusajili madirisha matatu. Kwa maana kwamba kwa kupitia hiyo sasa inaweza ikawa ni nani advantage kubwa sana kwa Young Africans, kwa sababu TP wana struggle, wapo kwenye wanapambana na wachezaji wale wale. Kama nani kocha anakuwa ana rotate na ile rotation ya wachezaji wale wale, sometimes lazima wachoke, na ligi yao pia sio bora sana kama ya kwetu na nini. Angalia pia licha ya kwamba wana ubora sana, kwa sababu wale labda kitakachowabeba experience na exposure ambayo wanayo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unajua
Nje na hivyo ambavyo umevizungumzia, lakini kujaribu kuangalia Young Africans ambao wa msimu huu ni tofauti na wale wa msimu uliopita. Ile iliyosumbua TP Mazembe ni tofauti na hii ambayo tumekutana nayo msimu 2024 2025. Ndio maana watu wengi wanatoa asilimia kubwa zaidi kwa klabu ya Yanga kuweza kufanikiwa kwenye michuano hii kutokana na ubora wa kikosi chao, lakini pia washakutana na MC Alger, moja kati ya timu bora zaidi barani Afrika, ambazo pia ilisemekana kwamba wataisumbua Young Africans, lakini Alger walisumbuliwa mwaka jana na Yanga baada ya Yanga kwenda kwao, na nadhani utakuwa unakumbuka mchezo uliishaje. Lakini pia kwa sasa Yanga imeimarika zaidi, tukiangalia kikosi kimekuwa kipana zaidi, pale kuna kama timu mbili ambazo zinaweza kucheza sehemu mbili tofauti. Kwako wewe, usajili ambao umefanywa na Young Africans msimu huu unauzungumziaje? Yaani haukupi matumaini ya kuona kwamba moja kwa moja Yanga anaenda kushinda kwenye hilo kundi ambalo wamepangiwa katika msimu huu?
Ukinisikiliza kwa makini, sijasema kwamba Yanga hana nafasi. Nimesema kwamba Hilal Omdurman ni mdhaifu kwa sasa hivi kwa sababu halikuwa hachezi ligi. Ana fitness ya michezo mikubwa. Anacheza ligi ya Mauritania ambayo ni ligi ndogo kuliko ligi ya kwetu sisi. Kwa hivyo hata aina ya washindani anaokutana nao ni wadogo compared with Yanga. Ukija kwa TP Mazembe wamezuiwa kutokusajili madirisha matatu.
Ukija kwa MC Alger nikasema kwamba hivi MC Alger anaweza akawa vizuri katika in terms of financial, katika in terms of issue nyingine za nje ya uwanja. Kwa hivyo MC Alger na Yanga financially, MC Alger anaweza akawa ni mkubwa kuliko Yanga, lakini kiubora Yanga anaweza akawa ni mkubwa kuliko MC Alger. Lakini pia ni declare interest kidogo. Yanga alikutana na USM Alger. Kuna USM Alger ambao wengi wanaita USMA, sio USMA, USM Alger ambaye ndo walicheza kwenye fainali ya msimu mmoja uliopita nyuma huko. Kwa hivyo kule Algeria kuna USM Alger ambaye ndio kapangwa na Simba, USM Alger kapangwa na Yanga, alafu kuna kapangwa na MC Alger. Kuna MC Alger alafu na USMA Alger. USM Alger ni mkubwa, alafu kule kuna USM Alger huyo hapo, alafu kuna kina Kabile, alafu kuna huyu MC Alger. MC Alger mara nyingi hajajitokeza katika makundi ya kombe la shirikisho, lakini katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo utaona kule Algeria ni kama Singida Black Stars fulani hivi anakuja. Kwa hivyo sasa tutaangalia timu ambayo mara nyingi imekuwa ikiapia, mara nyingi imekuwa zikipata experience katika mashindano haya, ndio kidogo anaweza kumletea ubavu Yanga. Lakini kama huyu Singida Black Stars ya Algeria hawezi kumsumbua Yanga. Kwa hivyo Yanga ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika kundi lake. Ndio maana nikasema hivi, Yanga atapita kwenye kundi lake na Yanga ataongoza, atakaa pale juu, alafu TP Mazembe na MC Alger watatafutana, lakini hapa kwa Hilal nafikiri atamaliza wa mwisho. Nifahamu na hiyo mashindano bana, kila mmoja na malengo yake, lakini pia kuna wale ambao wana malengo makubwa zaidi according to vikosi vyao. Kwa mfano kama Al Ahly, yeye malengo yake kila msimu ni kutwaa ubingwa, sio kufika fainali, ni kutwaa ubingwa. Kuna timu ambazo malengo yake ni kufika fainali, kuna timu ambazo malengo yake ni kutwaa ubingwa, kuna timu ambazo malengo yake ni kumaliza robo. Umeona? Kwa hiyo huwezi kufanisha malengo ya Ahly na Simba au ya Yanga. Hiyo kwa Simba imeisha hivyo. Kama wakichanga karata zao vizuri, kuna uwezekano mkubwa pia wakamaliza katika hatua ya nusu fainali. Mimi nawaona Yanga wakamaliza nusu fainali, na pia nawaona Simba wakafika katika hatua ya nusu fainali.